Ukiwa kwenye safari ya kutafuta maisha, haijalishi umetokea wapi na una uwezo gani, imani, faith na uaminifu, loyalty, ni silaha muhimu zaidi unazopaswa kuwa nazo kwenye begi lako. Kwenye vitabu vya Agano la Kale yupo mwanamke mmoja anaitwa Ruth. Mwanamke huyu ni mmoja wa wanawake muhimu zaidi kwenye historia ya taifa la Israeli ya leo. Binti wa kabila la Moabu, bibi wa Mfalme Daudi. Baada ya mumewe kufariki, alimchagua mama mkwe wake ambaye ni Naomi, wakaenda zao Bethlehem. Akaishi naye na akampenda, akamwonyesha imani iliyotukuka, akawa mwaminifu kwake usio na kifani. Habari za utu na utulivu wake zilisambaa, na hata akaja kuolewa na tajiri na mmiliki wa ardhi katika mji wa Bethlehemu, Boaz. Ruth ni alama ya imani na uaminifu kwa watu wote dunia ya leo. Oktoba mosi, 2023, Halmashauri Kuu ya CCM jijini Dodoma ilimwazima imani na uaminifu Bi Jokate Urban Mwegelo kuwa katibu mkuu wa kwanza mwenye umri mdogo zaidi akiwa na miaka 36 wa Umoja wa Wanawake Taifa UWT CCM, moja ya chombo muhimu na chenye heshima ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ilipo White House, Washington DC, Marekani, Machi 20, 1987, mkuu wa wilaya ya Kisarawe, baadaye Temeke na baadaye Korogwe, na 2006 mshiriki wa Miss Tanzania, Jokate Urban Mwegelo alizaliwa. Dada mkuu wa Loyola, safari yake ilianzia mwaka 2006. Akiwa binti mdogo kabisa, alijiamini kuwa anaweza kuwa Miss Tanzania. Akashiriki na baadaye kupoteza mbele ya Wema Sepetu aliyeshika namba 1 na yeye kuwa namba 2. Kupoteza jambo fulani kuna wakati ndio ushindi mkubwa zaidi kuliko kupata kile ulichokuwa unatamani kukipata zaidi. Kukosa Miss kulimfungulia fursa nyingi zaidi Jokate, kukampambazua akili yake, akawa mwigizaji na akashinda tuzo, mwanamitindo, kisha akaimba muziki, akawa video vixen, mtangazaji wa Channel O, mjasiriamali na kampuni yake ya Kidoti, urembo, mabegi na ndala ni moja ya bidhaa alizokuwa akituuzia. Ukiwa umedhamiria kufanya jambo lolote lile, ukishajiamini tu tayari unakuwa umefanikiwa kwa 50%. Zinazobaki ni utekelezaji tu. Katika kipindi ambacho kila mtu alimuona Jokate kama mwanamitindo na mtu wa sekta ya burudani pekee, Chama cha Mapinduzi kikamuona Jokate kama kaimu katibu wa uhamasishaji wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM, kisha mkuu wa wilaya na sasa ni katibu mkuu wa UWT. Ila alama aliyoiacha Kisarawe haitofutika kamwe. Moja kubwa wana Kisarawe watalikumbuka zaidi ni shule aliyoijenga na kupewa jina lake. Tarehe 20 mwezi March, siku ya jana, Jokate alizaliwa. Happy belated birthday almaaruf Jojo, Mheshimiwa Jokate Mwegelo.